Nimerekodi mwaka jana. Imekaa muda mrefu mwaka jana na kila kitu kipo kinaenda kinaguswa kinaachwa. Bwana tia hichi kinaachwa. Sio kaswida kwamba tulikurupuka tu tukaenda studio hey, hapo turekodi sasa hivi inabidi urekodi.
Kwa nini umeiacha muda mrefu hivyo?
Kwa sababu nilirekodi alafu nikawa sipatikani mimi, yani ndio ile niko na mishemishe zangu zingine. Ushafahamu? Kwa sababu unajua unapoingia kwenye jambo, unaona tunaingia kwenye jambo lazima ujipangilie lile jambo unaenda kulifanya kwa staili gani. Ushafahamu? Isifike muda wewe leo unanioji hivi, kesho ukija kunioji na kuwa wa staili mwingine au nakuwa mzito au nakuwa na katika staili zingine. Wewe utashindwa kuniambia, unajua. Kwa sababu unaona mimi brother, nikopo namuona au tangia shule nasoma nini, brother labda ndo dini ndo iko hivyo. Kumbe mimi nikawa nachanganya na vyangu nje ya dini. Alafu wewe ukashindwa kuniambia kwa sababu wewe unakuja kuchukua habari tu kurekodi, ushafahamu? Unakuja kurekodi na mimi mwenyewe napata kusikika kupitia wewe haya ninayozungumza. Kwa mimi mwenyewe pia napata kuonekana. Yaani naonekana. Lakini ile onekana yangu baadaye itakuja kuchange. Kwamba sasa hivi nazungumza hivi, baadaye nakuja nasimama katika position hii, baadaye inakuwa hivi, baadaye inakuwa hivi. Wewe utakuwa unajua kwamba huyu mtu sasa hivi anafyatuka. Lakini wewe huwezi kuniambia. Sasa tunahofia zile pale.
Na wengi sana ukifuatilia wanasema huyu kama karudi huku ataanza. Ataingia kwenye Matamanio studio, utapiga leo, kesho unakutana na mtu bana, nimependa niingize chorus. Usimbe kitu kibao, niimbie hivi tu. Ukaingiza. Kesho kutwa
Na ile si hekima, nyimbo ya hekima. Hii mapenzi tu kawaida. Kwa piga tu, unapiga nini?
gusia tu chorus kidogo.
Unapiga tu gusi. Sasa zile zinaweza kutokea. Alafu ukashindwa kuvumilia zile. Ukazifanya, alafu wewe unakuja sasa unapanga hoja sasa. Inakuwa hiyo nakosea. Kujiandaa ni watazamaji wanaotazama katika channel yenu, kuniombea sana dua, kuniombea sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba nisiyumbe, nisitamanike, nisiyumbe. Ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe mwenyewe unatakiwa unaombe dua, bwana ujamaa tulienda kumuoji. Mimi sijawahi kukutana naye katika Bongo Flava. Sijawahi kukutana naye katika mziki. Allah ameleta kheri, mimi na wewe tumekuja kutana katika sura nyingine ambayo nimevaa kanzu na kofia. Yaani nahitaji wewe ushangilie nipo katika position hii. Ikija mimi nimebadilika, wewe usikubali. Yaani mimi nakwambia, mimi ukishasikia nimebadilika, wewe usikubali kuja kunioji.
Tanzania kile watataka kusikia. Tanzania ambao tunawapelekea hiyo watataka tena.
Muda mwingine unakuwa kijamii afu muda mwingine uwe kibiashara. Sasa ikiwa kijamii zaidi inabidi wewe usikubali. Yaani tayari mimi nishabadilika tayari, hapa umekuja nimekula macheni matano sita alafu nimekaa tena nioje sasa ilikuwaje mpaka ukatoka katika dini? Hivi unaona hilo ni swali zuri? Unaniuliza? Simeelewa. Ilikuwaje mpaka umetoka kwenye dini alafu mimi nataka kujenga hoja kwamba nimeingia huku hakuna matatizo kwa sababu Bongo Flava. Wewe unajua tu hela inamshughulisha, hamna lolote. Utamu wa hela unamshughulisha. Kaona kule hakuna hela katika dini huku, na kweli mambo ya kujitolea katika dini watu ni ngumu sana. Nataka moyo kujitolea kwa sababu mimi muziki wangu sio kusema kwamba una hela utaenda kufanya show huku utapelekwa huku utapelekwa huku, hamna.
Na hilo hilo wakauliza, sasa hivi platform zinatoa hela. Hutotaka kuzipokea hela. Ukiweka YouTube ikitazamwa kuna namna kipato kinaingia.
Wewe unajua mifumo ya YouTube, usiniulize mimi. Mimi niko nje ya YouTube miaka 7, miaka mimi sijui habari za YouTube. Mimi nyimbo zangu zile za Bongo Flava hata sijui nanigi walipostiwa kina nani. Yaani zipo tu, tulikopo tunapeleka tu mavideo katika ma TV alafu tunaona katika mitandao. Sijui unanielewa? Kwa wewe unajua vizuri kuhusu YouTube. Mimi akaunti yangu ile pale hailipwi chochote. Mimi nachohitaji watu wasikilize kaswida. Mimi nachohitaji kwamba watu wakisubscribe pale, nikituma kaswida, mimi niendelee na darasa zangu katika Instagram zangu nazoposti ujumbe zangu za dini, niache mambo ya subscribe subscribe. Ya nini sasa? Kituma wewe ushaipata, unajua hii kaswida mpya, unaendelea na nini? Ndio maana kuomba ile watu wa subscribe sijui wafanye nini wafanye nini. Kwa maana nikishatoa kaswida mimi sishughulishi na mambo mengine. Mimi napeleka tu katika ma TV, mawapi mawapi katika channel zenu basi. Mimi nitashughulishwa, mimi nimetoka kwenye mapato babu. Mimi nikitaka mapato, mimi huku na mimi tayari niko SUMA LEE, mimi sitafuti umaarufu katika kaswida. Si unanielewa? Mimi sitafuti umaarufu. Mimi niliukimbia umaarufu, unajua siutafuti umaarufu. Wala sitafuti hela mimi.
Nilizikimbia hela. Mimi nachotaka ujumbe ufike, watu wasikilize. Kuna muda masikio yanahitaji kusikiliza mambo ya dini. Unaona? Si unanielewa? Kuna muda masikio yanahitaji kusikiliza nini dini inasema, habari za Mungu. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani utoe muda wako kwamba na ile usikilize. Kwamba ukisikiliza unapata thawabu. Sio kwamba unatoka mtupu tu.
Na nilikuwa nakuuliza hilo, kuna maana kwamba sasa hivi unapofanya mambo kama yale watu wa Mungu pia wanapenda. Wanataka yawafikie wengine mbali zaidi. Bana SUMA LEE sisi imetufikia. Sisi bana ni tuna uwezo wa kukununulia kanzu 10 zikafanya namna moja. Yaani watu ambao watataka sasa kutoa hela zao kwa namna, yani kugusa kwa namna yote. Au vipi? Unawaambiaje? Kuna watu wanauza kanzu. Wamependa huduma unaifanya, lakini iambatane na mzigo kidogo wa kanzu ifike vijijini Lindi huko. Tukugharamie uende huko ukazungumze nao. Alafu sisi chochote kitu tutakuangalia. Kwa staili hiyo chochote kitu tutakutuma tuende kule ukatoe hiyo habari.
Sasa utaniangalia vipi yani?
Kuna watu kule wanahitaji ya Mungu hizo hizo kasida unazoziongelea.
Habari.
Lakini tutakulipia kwenda kurudi na posho ya siku tutakupa.
Sasa wewe unapata nini?
Mimi nafanya kama kwa sehemu ya Mungu pia. Ila mimi ninacho zaidi. Kwa nataka nikutumie wewe ambaye watu wanakujua kama inavyofanywa kwenye maisha ya kidunia.
Mimi huwezi kunilipa katika swala la Mungu, huwezi kunilipa. Shekhe, kunilipa huwezi kunilipa. Wewe utakuwa unatoa kama sadaka, huwezi kunilipa katika jambo lolote la Mwenyezi Mungu. Sio leo? Huwezi kunilipa katika jambo lolote la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huna hela hiyo ya kunilipa mimi. Na hakuna mwenye kunilipa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kunilipa mimi. Wewe utakuwa unatoa tu kama hela yako hii sadaka tu, ufikie hata ile hela unaotoa, ufikie hata herufi tatu zilizoandikwa katika Qur'ani. Huwezi kufikia gharama zake. Huwezi kufikia hata siku moja. Kwa hata hawa watu wanaoenda sijui watoto wanawapeleka madrasa, wale walimu hawalipi mshahara. Ile wanatoa kama sadaka. Wale wanafundisha Qur'ani, walimu wa madrasa wanafundisha Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Usafahamu? Kwa hiyo huwezi kumlipa mwalimu. Wewe unatoa kama sadaka tu kumpa mwalimu.
Okay? Safi, swala zuri. Wimbo ambao umeutoa wa kaswida unaitwaje, na kwa namna nyingine mtu ambaye hajausikia anatamani kusikiliza anaupataje?
Wimbo unaitwa Ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kuna maana gani?
Usafahamu? Unapatikana katika mitandao. Usafahamu? Mnaita mitandao nini?
YouTube.
YouTube, Audiomack sijui, huko kote ipo, na mitandao mingine mingine huko ipo. Na YouTube inatumia akaunti yangu na jina SUMA LEE. Instagram natumia Hakunaga. Kisearch SUMA LEE inakuja pale, hata ukisearch Hakunaga, kiandika Hakunaga inakuja.
Kwa nini umetaka kulitumia lile lile jina la Bongo Flava? Unaga.
Niliyatumia yale kwa maana, kwa sababu sikutaka kuyafuta yale, kwa sababu hayana matatizo yote kwangu mimi. Ushafahamu? Kwa hiyo ningelitupa lile pale jina au ningelifuta, angeweza kulichukua mtu mwingine alafu akalitumia vibaya. Kwa hiyo mimi mwenyewe niliendeleza, lakini naliendeleza katika upande wa pili ambao nipo akheri. Sijui unanielewa? Naweza kusema yes, yule pale hakunaga. Hakunaga kama yule aliotoka kule kaingia huku. Sijui unanielewa? Nimeingia katika kheri. Kwa hiyo nalifanyia mwendelezo, kwa maana ngeliacha watu wengine wangekuja wangeachukua wangeatumia. Alafu siku zote ni ndani ya nafsi. Ndani yetu iwe bora kuliko nje yetu. Kwa ukiwa unafanya mambo yako kwa ajili ya Mungu na Mtume, Allah mwenyewe ndo mwenye kujua zaidi. Na Allah mwenyewe atakudhihirisha kwa waja wake, au kama kukuhifadhi wasikujua akakuona kama we mwongo wa nini. Hiyo ni mipango yake Allah. Usilazimishe watu wakuone wewe kwamba ndo mcha Mungu kwa sababu unavaa mikanzu kila siku, basi wenzako wanavaa majinzi, basi wao ndo sio wacha Mungu, kwa sababu wewe kila ukiamka leo una kanzu hii, una kanzu hii, una kikofia hii, basi wewe ndo mcha Mungu. Yani haipo hivyo baba.
Ukitofautisha na kumcha Mungu, kuna kitu lazima huwa unakifanya ili kitengeneze kipato. Ukitegemea wewe ni baba wa familia na mke, una ndugu na jamaa ambao lazima wanakutegemea. SUMA LEE anajihusisha na nini ambacho angalau kinaleta chochote nyumbani?
Sisi tunajihusisha na vitu vingi.
Vingine tunajaribu tunafungua vinakufa, vingine tunajaribu tunafanya hivi vinaharibika. Ushafahamu? Kwa tupo katika harakati za kujihusisha, lakini kikubwa kabisa sisi riziki Mwenyezi Mungu anatuletea kwa kadari yake. Lakini kwa maneno ya mtaa inakuwa inasimama pale pale tu. Kazi mzurureni, mshahara kustukiza. Kazi mzurureni, mshahara kustukiza.
Hauna biashara maalum ambao labda
Biashara nilikopo nazo zingine zimekufa, zingine zime hivi hivi.
na zilikuwa ni biashara za nini sana sana?
Biashara nilishazungumza interview yenu wa mwanzo kabisa. Ukienda kuangalia ipo nishazungumza.
Nataka kuendelea kuisema hapo. Hujataka kuendelea kuisema.
Nitaka kuendelea kuisema.
Sawa, tunajua ukifanya hivyo unabadilisha aina marafiki. Jamii ukishahama, ukitoka huku kaja huku, kuna wale watu lazima utawapoteza tu. Either wao wataona wewe ufai ama wewe utawaona wao hawafai. Kwako imekuwa hivyo. Aina marafiki zako ambao ulikuwa nao kipindi unafanya Bongo Flava na sasa hivi unafanya mziki wa Mungu wamebadilika au wale wale ila wanajaribu kukuelewa kwa namna yako?
Mimi marafiki bwana, mimi nina marafiki wengi sana. Da, mimi nina marafiki wengi, lakini wengine Mwenyezi Mungu analeta kheri tunawasiliana, wengine hatuwasiliani. Wengine upo nao, wengine upo nao. Wengine wameshaenda washafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma salli warham. Shafahamu. Wengine washatangulia mbele ya haki, wengine bado wapo. Wengine tunaishi, lakini hakuna, mimi sidhani kama kuna mtu ambaye amenitenga.
Lakini hakuna wale kutenga.
Yaani
Haupati changamoto kuwa nao bana, huyu washikaji wamekaa hapa wanakunywa hichi, wewe unywi vilevi labda.
hiyo sasa mimi nakuwa siwezi kwenda huko. Huko tutakuwa tunatoka tunaenda nao mabaa. Lakini ile kukaa tu kimtaani mtaani ile hakuna. Yaani ile kukaa tu kona maskani hivi eti huyu ana nini? Ile hazitokei, mara chache sana nyuma sana zilikuwa zinatokea, lakini kwa pindi hata miaka mitatu mingapi hakuna ile. Ile hakuna.
Sasa hivi outing zako ni zipi? Zamani ungesema ungetoka ungeenda club fulani, ungetoka ungeenda sasa hivi mtoko wako ukitoka unaenda wapi? Tofauti na msikitini na unaenda wapi labda sehemu kubwa?
Ne. Kutoka kutunda wapi?
Mtoko, si mtoko bana leo nataka.
Mimi sina mtoko shekhe, mimi nikitoka wangu nimeenda kwenye dhikri. Nikitoka naenda kwenye mazawia tu. Zawia hii, zawia hii, zawia hii basi. Mimi nikitoka naenda kwa mabwana, kwa Alhabibi tu, kwa Alhabibi huko basi. Naenda kuwazuru mabwana na rudi zangu. Mimi mtoko wangu ndo huo bwana. Mimi sina mtoko wote. Mtoko tunaenda kwa mashekhe, tunapita tu kwa mashekhe huyu tunachukua fata, sheikh antilie fata, antilie dua, tunaenda huku, tunaenda. Sasa tusipozunguka kwao tunapata maneno mawili matatu yanazidi kutujenga kiimani. Yanazidi kutuweka kiroho ile vizuri. Kwa mitoko hiyo ndo mizuri unajua. Lazima ifike muda urudi kwa watu wako fulani ambao wamekuzidi kielimu. Lakini ukijifyatua tu kwamba wewe ndo wewe, wewe ndo wewe, vipi? Mambo anasemaje koja? Poa poa. Unaona? Ukiwa ndo wewe ndo wewe tu inakuwa sio.
Una mpango wa kuongeza elimu yako ya kumtumikia Mungu? Kuna levels kuwa shehe. Kwanza sasa hivi uko level gani? Ustadhi tu kama
Mimi sijui Sheikh, mimi Ismaili. Sipo kwenye ustadhi wala sipo kwenye ushekhe.
au tamani
Mimi Ismaili. Siwezi kutamani. Mimi Ismaili.
unabaki hivyo hivyo.
Mimi nabaki hivi hivi Ismaili bwana. Sina elimu yoyote Sheikh. Mimi nipo dhalili mmoja tu ambaye hajui lolote. Unaona?
Unajua neno la Mungu
Tunajua hivyo tu.
na unaimba, lakini
Lakini kusoma muhimu. Kusoma muhimu, dini kusoma muhimu. Watu wanatakiwa wasome Qur'ani, waisome dini kwa hali yoyote, kwa staili yoyote, kusoma muhimu. Yaani watu wanatakiwa wasome. Ushafahamu? Ukisoma kwa sababu ukipata kile kidogo ulichokisoma utamsaidia wa chini yako kumuongoza. Sijui unanielewa? Kwa kusoma muhimu, lakini inafika kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu awasamehe na warudishe kwenye njia, waliacha shule darasa la saba, waliacha chuo madrasa form 1 kwa sababu ya matuition. Mamake kamtoa darasa la saba kwa sababu ya tuition. Atafeli, atafeli, atafeli. Unaona, kamtoa darasa la saba kaenda form 1. Tangia darasa la saba yupo tena chuoni. Alafu elimu yake ya chuo hakufika juu sana. Kwa ameishia pale pale darasa la saba, unajua utoto. Unaona? Kwa akitoka pale anaingia form 1, form 2, form 3, form 4, 5, 6 anaenda chuo. Chuo akitoka anakosa mafunzo ya dini. Chuo anaenda sijui mawapi mawapi ma degree, sijui ma degree, sijui ma master, sijui ma master kung fu, hata sielewi. Ushafahamu?
Mimi naona naenda tu mamasta sijui manini manini, wakishapata yale manini manini alafu wanarudi wanakuwa kazini sasa. Tayari yeye sasa ameajiriwa sasa. Lakini ameajiriwa sasa, lakini dini huku vitu vingi vya dini hajui. Kwa mtu kama yule unadhani anasaidiwa na nani? Tufanye mwanamume sasa atajichanganya huku, mwanamke anakogaje janaba mtu kama yule? Ameolewa yuko na mumewe hajui kukoga janaba. Hajui kuswali, hajui kufanya nini. Sasa watu kama wale wanahitaji, wewe wasiangalie makoti yao na zile IC za ofisini, wanahitaji elimu wakaitafute. Kwa sababu kuna vitu vingi hawajui ambavyo wao ni ulazima kwamba lazima wavijue. Kwa vitu kama hivyo walikuwa wakifundishwa, lakini sasa kufikia ile darsa ya muda ambao wanatakiwa wafundishwe, yeye tayari akawa ameshatoka kwa katika mzunguko mwingine. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa watu kama vitu kama hivyo vinatakiwa watu wanafuata mashehe sasa. Kwa sababu ushakuwa mkubwa huwezi kurudi tena ile chini kule ukawa unafundishwa na walimu. Inabidi ndio upite kwa mashehe hao, upite unapata darasa yako, wanakufahamisha, ushafahamu Unafahamishwa, unaondoka zako.